Jumla ya wanafunzi 33 wamenufaika na mafunzo ya ufundi stadi katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Njombe mjini, ambayo yametolewa kwa miezi mitatu katika fani mbalimbali ikiwemo ya ushonaji. Akizungumza wakati wa kuwaaga wahitimu hao, meneja wa mradi wa USAID Kizazi Kipya kutoka shirika la Cocoda, mradi unaotekelezwa na shirika la Pact Tanzania, Bi Beatrice Malekela, amesema kila mwanafunzi atapewa vifaa vya kuanzia maisha akiwa uraiani. Bi Malekela amesema shirika hilo limefadhili mafunzo kwa vijana 33 ambao wamesomea fani za ujenzi, useremala, ushonaji na ufundi umeme, na kutaka wahitimu hao kwenda kuitumia kikamilifu elimu walioipata kwenye chuo hicho, huku akisisitiza kwenda kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19.
Mlipokuwa mnasoma hapa mlijifunza vitu mbalimbali, pamoja na kuangalia sasa namna ya ustadi wa maisha mkienda kule. Ninaamini mradi umewajengea uwezo, maana baada ya hapo kila mmoja aliyetoka tunaamini atapewa kifaa chake, ikiwa ni kwa ajili ya kuanzisha mtaji. Waliosoma cherehani watapewa vifaa vyao vyote vya kuanzishia maisha. Waliosoma umeme watapewa vifaa vyao vyote kwa ajili ya kuanza maisha.
Nao wahitimu wa mafunzo hayo akiwemo Joshua Sanga wa Makete, Chadi Atanasi Mgimba wa Njombe na Nei James Mbilinyi wa Makete wameshukuru shirika la Cocoda kwa ufadhili wa watu wa Marekani chini ya usimamizi wa shirika la Pact Tanzania kwa kusimamia upatikanaji wa elimu ya ufundi stadi utakaosaidia kujiajiri uraiani.
Na mimi naambia kwa kozi ambayo nimepewa, naenda kuhakikisha naenda kuifanyia kazi, na wengine ambao wote wamepewa vifaa. Tuna vifaa tunapewa hapa.
Barakoa huko tutaka kwenda tutazitengeneza kama kawaida, maana ndo huu ugonjwa unazidi kuenea na tusiposhona itasababisha yani kama iendelee korona kuenea.
Kipindi chote tulichoishi hapa na tulivyojifunza, tunaamini tupo vizuri na tutaenda kuvitendea kazi vile tulivyoambiwa na tuliojifunza wote tutaenda kuyafanyia kazi, tutaenda kupambana. Si ni vijana, tutaenda kutafuta.
Naye mkuu wa chuo cha maendeleo Njombe Mwalimu Adamu Rogers Kasema amesema chuo hicho kinatoa fani za aina mbalimbali, ambapo pia ameishukuru serikali kwa kufanya ukarabati wa majengo na kushawishi mashirika kusaidia msaada wa kusomesha baadhi ya wanafunzi.
Katika chuo chetu tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutukarabatia miundombinu yetu na kuongeza ufanisi katika kutoa mafunzo iliyowavutia hata mashirika ambayo yasiyo ya kiserikali na ya kiserikali kutuletea wanafunzi kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi. Nashukuru sana USAID Kizazi Kipya pamoja na mashirika ikiwemo Cocoda kwa kukiona chuo chetu na kutuletea wanafunzi ambao tumeshirikiana nao.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.